Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi amepongeza Kampuni ya Uwekezaji ya Basra Textile Milles kwa kazi kubwa ya kukifufua upya kiwanda cha nguo cha Cotex kilichopo mtaa wa Chumbuni inakwenda sambamba na azma ya serikali kuu ya kuimarisha sekta ya viwanda nchini. Akifanya ziara fupi ya kukagua maendeleo ya uimarishaji wa miundombinu ya kiwanda hicho inayotarajiwa kukamilika mwezi Oktoba mwaka huu kwa awamu ya kwanza, Balozi Seif amesema hiyo ni kazi nzuri ambayo faida itakayopatikana itasaidia sio kwa wawekezaji bali kwa taifa na vijana katika suala la ajira. Balozi Seif amesema nia thabiti ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ni kuwashawishi wawekezaji wa ndani na nje ya nchi kuanzisha miradi ya kiuchumi itakayosaidia kutoa ajira kwa kundi kubwa la vijana sambamba na kuongeza pato la taifa.
Leo kwa mujibu wa maelezo niliyoona hapa, hiyo phase ya mwisho ikimalizika kutakuwa na wafanyakazi za 1600. Au sio? Si idadi ndogo. Na sisi kama serikali ndio nia yetu ya kuencourage investors kuja kuwekeza Zanzibar. Tuna faida mbili. Faida ya kwanza tunapata kutoka kwenye investors kodi. Serikali inapata kutoka kwenye kodi kutokana na investment yenu. Lakini faida ya pili, vijana wetu wanapata ajira. Najua ajira kwa ulimwengu mzima sasa ni challenge kubwa sana. Tukiwa na miradi kama hii mikubwa namna hii, vijana wetu wengi wanapata ajira. Kwa hivyo ile wanasema ajira wa vijana wetu sasa ni kama ni time bomb, kwa sababu wengi wapo hawana kazi, wanazagaa ovyo. Lakini sasa tukipata viwanda kama hivi, baadhi ya vijana wetu wengi watapata ajira.
Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar aliuhakikishia uongozi huo kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar iko tayari kuendelea kutoa msukumo ili kuona malengo ya kuanzishwa mradi huo kwa vile yanawagusa wananchi moja kwa moja yaweze kufanikiwa. Mapema akimtembeza makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi katika maeneo mbalimbali ya kiwanda hicho, mkurugenzi mtendaji wa kiwanda hicho Bwana Ahmed Osman Osman alisema harakati zinazoendelea hivi sasa ni ufungaji wa mashine ili kukamilisha awamu ya kwanza.
Second process is the grey fabric making, weaving actually we call.
Bwana Osman amesema majaribio ya kwanza ya uzalishaji wa kiwanda hicho unatarajiwa kuanza rasmi mwezi Oktoba mwaka huu kwa hatua ya uzalishaji wa vitenge, vitambaa vya sare za skuli, mashuka ya vitanda vya majumbani na hata mahotelini. Naye kwa upande wake mkurugenzi mkuu wa Basra Textile Mills Bwana Saidi Hassan alimweleza Balozi Seif kwamba awamu ya kwanza iliyochukua gharama ya dola za Kimarekani milioni 21.3 itawezesha kutoa ajira 454 za wafanyakazi, awamu ya pili wafanyakazi 1200. Bwana Saidi Hassan alisema awamu ya tatu itakayotoa ajira 1600 itakwenda sambamba na ununuzi wa zao la pamba kutoka Tanzania bara ili kuimarisha uwezo wa wakulima wazalendo. Alifahamisha kwamba yapo matumaini makubwa ya ubora wa mashine zilizopo kuzalisha bidhaa za kiwango cha juu kwa asilimia 90 kitakachosafirishwa katika masoko ya nchi za Umoja wa Ulaya na Marekani. Nikiripoti mimi ni Othman Hamisi wa ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.